Tayib, nakupeni dalili juu ya hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipinga jitihada ya masahaba wale watatu ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuchunguza ibada za Mtume anafanya vipi. Hadithi maarufu. Wakaambiwa ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kana kwamba wao walizidogesha zile ibada. Asa mmoja wao akasema hivi, ama mimi fa ana usalli al-laila abadan, mimi nitasali usiku abadan, milele na milele nitasali usiku. Angalia, hii ni jitihada yake. Huyu sahaba alisema yeye atasali usiku milele. Jambo la kusali milele bila kulala ni jambo la kisheria? Sio la kisheria, ni jitihada ya sahaba. Waqala akharuna, akasema mwingine, ana asumu dahra wala aftur, mimi nitafunga mwaka mzima wala sili mchana. Nitafunga mwaka mzima sili mchana. Tunafahamu kwamba mtu haruhusiwi kufunga siyamu dahr, ni haramu. Hii ni jitihada ya nani? Ya sahaba. Waqala akharuna, akasema mwingine, ana a'tazilu nisaa, mimi nitajitenga na wanawake. Atajitenga na wanawake. Fala tazawwaju abadan, sioi milele. Na nyinyi mnafahamu pamesemwa la rahbaniyata fil islam, hakuna utawa katika Uislamu. Yani hakuna jambo ambalo Muislamu wa kiume akasema mimi sioi mpaka nakufa, jambo hilo halipo. Na wala hakuna kwa mwanamke wa Kiislamu akasema yeye haolewi mpaka anakufa. La rahbaniyata fil islam. Utawa wameuanzisha manasara, wa rahbaniyatan ibtada'uha, hao ndo walioanzisha utawa. Mapadri wakasema hawaowi, na masista eti hawaolewi. Kwenye Uislamu hamna. Asa huyu mmoja katika masahaba anasema ana a'tazilu nisaa fala atazawwaju abadan, mimi najitenga na wanawake, sioi milele na milele. Ni jitihada yake hii. Huyu wa kwanza alosema nitaswali milele, lengo lake anatafuta nini? Pepo. Lengo zuri, sio zuri? Zuri. Na huyu mwingine anataka afunge milele, lengo lake apate pepo. Na hii asili yake anajikurubisha kwa Allah tabarak wa taala. Na huyu anayesema yeye haowi, anaoa, anaona akishaoa mwanamke atamsumbua, atakuwa hawezi kujikurubisha kwa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo kila mmoja ana uchungu kutoka ndani ya nafsi, anataka ajikurubishe kwa Allah tabarak wa taala. Basi watu hawa baada ya kuwa kila mmoja ameazimia haya alioazimia, taarifa ikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna masahaba wamesema hivi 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 hivi. Fajaa ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea wale masahaba wake, na baada ya kuwa amewafika akasema, antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndiyo wale ambao mmesema hivi na vile. Kana kwamba walisema ndiyo sisi, ndiyo sisi. Sasa angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama wallah, ama wallah inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, mimi namhofu zaidi Allah tabarak wa taala kuliko nyinyi, mimi namcha zaidi Allah tabarak wa taala kuliko nyinyi. Lakini pamoja na kumhofu kwangu Allah na kumcha kwangu Allah, sifanyi hayo ambayo kwamba nyinyi mnafanya. Lakini asumu wa aftir, mimi nafunga na siku zingine nakula. Hii ni radi kwa yule alosema nitafunga dahari yote, ni radi.
Anamuonesha kwamba huo mwenendo ambao unakwenda nao sio mwenendo wangu. Jitihada yako ambayo umeifanya hiyo ni jitihada ambayo imekwenda kinyume na mwenendo wangu. Anasema lakini asumu, hivi na nafunga na nafanya. Umeelewa hii? Radi wa usalli wa arqud, lakini mimi vile vile nasali na wakati mwingine nalala. Hii ni radi kwa alosema mimi nitasali usiku wote. Anamkosoa kwamba mimi sina nafasi hiyo, sifanyi hivyo, unafuata wapi wewe? Kisha akasema watazawaju nisaa, mimi naoa wanawake, wake zangu hawa waona wengi. Wewe unatoka wapi hili jambo la kutokuoa? Anamaanisha nafunga na nakula, nasali na lala, naoa wanawake, bado naendelea kumcha Allah tabarak wa taala. Kisha akasema hii ndiyo dini ambayo mimi nimekuja nayo, watu wote wanatakiwa wafuate dini hii, kuwa anafunga, anakula, anasali, wakati mwingine analala, anaoa. Hii ndiyo dini. Kisha akasema maneno mazito sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake cha Fadhlul Islam, akasema maneno mazito sana. Akasema kuwaambia wale masahaba, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hapa ndo napiga mstari. Mwenendo wangu mimi kufunga na kula, kusali na kulala, kuoa wanawake. Atakayeacha na kuchukia na kwenda kinyume na sunna yangu na mwenendo wangu huyo si katika mimi. Angalia hapo, tunarudi kule alosema, kwani ukianzisha bid'a katika dini ya Allah tabarak wa taala kuna ubaya gani? Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema famaraghiba an sunnati falaisa minni, we si katika wale ambao wanatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ibara hii haimaanishi kwamba Mtume anawakufurisha kwamba sio Waislamu, la, isipokuwa huyo si katika mimi, kwa maana si katika yule ambaye anafuata muongozo ambao nimeletwa nao mimi. Na ikiwa wewe hujafuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake unafuata muongozo wa nani? Ni Ibilisi. Muongozo wa nini? Wa hawa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allah. Naam, tumeona hapo hawa masahaba walijitahidi, hawajajitahidi? Jitihada yao Mtume alikiri. Hii ni ishara kujulisha kwamba yale ambayo alikiri yataendelea kuwa ni ibada, na yale ambayo alijitahidi masahaba Mtume akapinga hayatokuwa ni ibada. Na ndio maana kutokana na hadithi hii Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi asema fikra ya usufi ilishaanza katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaipinga fikra hii. Hii hapa hii, hii hapa hii. Pembe la usufi lilishaanza kuchomoza wakati huo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalivunjilia mbali, akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sasa leo wanatokea masufi wanataka kupenyea hapa hapa. Utapata mpenyo gani hapa wewe ngaola? Hamna mpenyo hapa. Mtume kashafanyaje? Kashafunga. Tunajua kwamba jitihada za masahaba lengo lao ilikuwa ni kumtii Allah tabarak wa taala, lakini jitihada yao maadamu ilikuwa haijalazimiana na kile ambacho kimesuniwa, kile ambacho kimefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitendo hiki kikaingia katika orodha ya bid'a. Tena bid'a gani ambayo tulisoma huko nyuma? Ni bid'a ya kuzidisha katika dini ya nini? Ya Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo hili ni jawabu moja kuhusiana na hizi jitihada za masahaba. Tutakuja sasa tuje kwa Khalid ibn al-Walid mwenyewe kunako hili jambo lake, tutakuja kwa huyo Amr, tutakuja kwa Bilal. Sawa sawa. Kwa hiyo tunataka huyu bwana kumjulisha tu na kumfundisha kwamba si kila jambo ambalo masahaba wamejitahidi kwalo jambo hilo ikawa ni dalili ya kujulisha eti katika dini ya Allah kuna mwanya na fursa ya kuanzisha majambo Na manyamnyam kwa namna utakavyo, jambo hilo halipo. Wale ambao walijitahidi na Mtume akakiri, itakuwa ni sunna na sio bid'atu hasana. Sawa sawa. Wallahu a'lam walhamdulillah.